Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Habari mtazamaji wa Boss TV popote pale ulipo, leo tupo na afisa uhusiano wa timu ya Tabora United Upendo Lema. Ungana nami, mimi ni Hadia Hamisi, tuweze kusikia machache kulingana na timu ya Tabora United ilivyoweza kupanda daraja ya ligi kuu Tanzania bara. Asante, mimi ni Hadia Hamisi. Habari dada?
Salama, habari yako?
Safi. Labda kwa ambaye hakufahamu au anakufuatilia, ungejitambulisha kwa majina yako na nafasi yako.
Kwa majina naitwa Pendo Lema, ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Tabora United.
Dada Pendo, afisa habari wa Tabora United, tumeona timu yako mara hii imeingia katika ligi kuu. Unaona ni kitu gani hasa ambacho mnajivunia kwanza kama timu kuweza kuingia katika fursa hii ya ligi kuu?
Ni tumeingia katika mashindano haya ya ligi kuu. Kwanza ni faraja kwetu, faraja kwa wanatabora. Ni takriban miaka 10 iliyopita toka Rhino Rangers iliposhuka, wanatabora walikuwa na hamu ya kushuhudia michezo ya ligi kuu katika uwanja ule wa Ali Hassan Mwinyi. Ni miaka 10, ni miaka 10 sio haba, ni miaka mingi sana. Kwa hiyo tumepandisha timu kwa niaba ya wanatabora kuwapa furaha. Kwa hiyo ni faraja kwetu pia uongozi na viongozi wote wa serikali pia wa mkoa wakiongozwa na Mama Batilda Buriani ambaye ndio alikuwa mlezi wa timu yetu, ametusaidia sana hadi kufika hapa. Pia faraja kwa wanatabora wote.
Faraja kwa wanatabora wote kwa kuona timu yao kwa kipindi cha miaka 10 bila kuingia katika ligi kuu, lakini inaonekana kwamba katika usajili mmesajili wachezaji wengi wa kigeni, ili hali waliopandisha ile timu ni wazawa. Nini hasa ambacho kiliwasukuma kuchukua wachezaji wengi wa kigeni kama Simba na Yanga?
Sio kwamba tumechukua wachezaji wa kigeni wengi na wa nyumbani wazawa tukawaacha, hapana. Wale ambao tulipanda nao katika kutoka championship hadi ligi kuu tuliwachukua wachezaji 8 na wa kigeni tukasajili wachezaji 12. Wale wachezaji 8 tukaongezea wazawa wa nyumbani. Kwa hiyo tukawa na jumla ya wachezaji wazawa takriban 16. 16. Kwa hiyo kuchanganya 16 na wa kigeni 12, kwa hiyo sisi tuna jumla ya wachezaji 28.
Malengo yako kwa timu ya Tabora United ukizingatia ni kuwapa furaha wana Tabora kwa vivutio vingi walivyonavyo, na hii ikiwa inaingia katika rekodi ya kuweka kumbukumbu nzuri ya vivutio vingi, nini malengo yako hasa katika timu?
Mara baada ya kupanda ligi kuu, malengo yetu hasa ilikuwa ni kufanya usajili mzuri kama mlivyokuona, tumewasajili wachezaji wazuri wenye viwango, wachezaji bora kutoka katika vilabu bora barani Afrika. Kuna golikipa namba 1 kutoka klabu ya Enyimba alishadaka kwenye michuano ya CECAFA Under 20. Huyu ni John Nobo ambaye alikuwa anagombewa na vilabu vikubwa hapa Tanzania. Tumemsajili huyo kwa mkataba wa mwaka mmoja. Pia tumemsajili mchezaji huyu ni center half kutoka klabu ya Mbabane Swallows ya huko nchini Eswatini. Pia tumemsajili mchezaji huyu mshambuliaji anaitwa Banza Kolomba kutoka TP Mazembe Englebert. Kwa hiyo sisi tuna wachezaji bora. Pia tumewasajili wazawa, kuna golikipa kutoka Mbeya City Ibrahim Isiaka. Pia kuna mchezaji kutoka timu ya Taifa Jang'ombe ya Zanzibar, huyu anaitwa Abbas. Kwa hiyo sisi tuna wachezaji wengi wazuri. Lengo hasa sisi ni kufanya vizuri. Kama unavyojua ligi ya Tanzania ni ligi ngumu sana yenye ushindani. Kuna vilabu ambavyo vimesajili wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo na sisi tumekuja kwa mtindo huu. Na lengo hasa ni sisi hatutaki kushuka daraja. Ni kufanya vizuri ili tubaki katika michuano hii ya ligi kuu ama NBC, na ikiwezekana tushike nafasi 4 za juu.
Lengo si kushuka daraja, ni kufanya vizuri na kuweza kupata ile target ambayo ya timu imefikia. Lakini dada Pendo, tunaona kwamba wewe ni mwanamama ambaye kama sikosei nahisi ni mtu ambaye una familia. Timu ipo Tabora na sijajua mazingira rafiki ya familia, lakini vipi unajigawaje kuhusiana na familia yako lakini na majukumu ya timu?
Mimi ni kweli niko mbali na familia yangu, familia yangu iko Arusha, mimi niko Tabora, na hii ni kazi, hii ni kazi. Kama mnavyojua wanawake lazima tusitegemee tu Tusitegemee mfuko mmoja wa mwanaume, lazima tupambane. Niko mbali na familia yangu, hicho ni kitu ambacho mimi mwenyewe kinanisumbua, lakini kuna muda lazima nitafute kwa ajili ya familia, kwa sababu naweza nikakaa na familia yangu pale nikimtegemea mwanaume. Mnavyojua ni changamoto nyingi sana ambazo sisi wanawake wa nyumbani tunakumbana nazo. Tunapambana na niko Tabora, ni mbali sana na familia yangu, sometimes nawamisi sana, naongea nao sana kwenye simu, lakini inabidi hivyo. Na wakati tuna mapumziko, kwa hiyo mapumziko nachomoka kidogo, naenda kuwasalimia, then narudi kwenye majukumu yangu ya kazi.
Ukitoa changamoto ya kuwa mbali na familia, changamoto gani hasa ambayo kama mwanamke au katika kipindi chako chote cha uongozi ambayo umepitia unadhani hii pamoja na kwamba nimepambana mpaka timu hapa ilipo, lakini sitokuja kuisahau?
Changamoto ni nyingi sana, changamoto ni nyingi. Nakumbuka kwenye ligi daraja la kwanza ama championship, tulitoka hapa tukaenda, nikasafiri nikaenda Sumbawanga kucheza na timu ya Ken Gold. Ule mchezo tulipoteza. Nilikaa jukwani pale nikitazama ule mchezo kwa uchungu sana, lakini mashabiki walikuwa wakitutukana sana, matusi, si unajua tena matusi makubwa tena ya nguoni, na mimi mwenyewe ni mwanamke, niko pale nishuhudia hilo. Tulitukanwa sana, tulizomewa sana, tukaondoka kwa huzuni sana kule Sumbawanga. Tukarudi nyumbani. Tena changamoto nyingine tulienda kucheza dhidi ya Pamba. Hiyo ni game ambayo ilikuwa ni inaamua ama Pamba ama sisi, nani ambaye atajihakikishia kucheza ligi kuu. Mchezo ulikuwa ni mgumu sana, mchezo ulikuwa mgumu ndani na nje. Huku mashabiki wako wengi wa Pamba na sisi tulikuwa wachache sana. Kwa hiyo ulikuwa ni ngumu sana, ni ngumu. Kuna hali ambayo inakuja ni mtu tu anakudharau kwa sababu wewe ni mwanamke kwenye hili game, alafu kuna kule kudharau fulani, lakini ukiwa na malengo lazima ukomae, lazima ukomae, na nilikomaa sana, na mpaka sasa hivi namshukuru Mungu nazidi kupambana.
Tumeona ni mwanamke jasiri, mpambanaji na bado unaendelea kupambana. Lakini kwa upande wa wanawake Tabora Queens, una mpango gani labda kwa wana Tabora, nini ambacho unakiandaa ili kuweza kuwasaidia na upande wa wanawake pia?
Kwa wanawake sasa hivi kuna mchakato ambao na uongozi wanaandaa timu ya wanawake. Kama mnavyojua timu za ligi kuu lazima ziwe na timu za wanawake, na sisi tuko katika mfumo huo, na sasa hivi kuna viongozi wapo katika mchakato huo wa kuangalia timu ya wanawake ya Tabora Queens, na hivi karibuni tutaenda kukitangaza kikosi chetu. Kwa hiyo hilo halina shaka lolote, tuna mchakato huo na hivi karibuni utakamilika. Na sio tu timu ya wanawake, tuna timu ya vijana ya under 20, ni timu nzuri sana, na wengi ambao tumewachagua katika hii timu ya under 20 ya vijana ni watoto wa pale pale Tabora. Tumewachukua watoto wa Tabora wazawa. Hii ni kuleta hamasa kwa mashabiki wetu wa Tabora, watoto wa nyumbani na timu yapo hapo nyumbani.
Wenyewe kule Wasukuma wanasemaga waweja.
Waveja sana.
Waweja sana. Asa da Upendo, kwa kumalizia tu ili tusikuchoshe sana kutokana na majukumu ambayo unayo. Kuna baadhi ya wasemaji wa vilabu hususan wanawake wanapopata hii nafasi wanazungumza, lakini inafika hatua yupo katika 90% ya kukamilisha malengo ana drop. Hili kwako unalichukuliaje na nini hasa unaiahidi klabu?
Kwa kweli hii ya unakuta mwanamke anapambana alafu anakuja anakutana na vikwazo vingi sana. Sio kwamba yeye anapenda kuachia ngazi, hapana. Unakuta mambo ni mengi sana. Kama unavyojua hizi klabu zina watu, ni kama unakuta labda ni taasisi ina watu. Kwa hiyo ni mambo tu ambayo inaitana kama kuna mgogoro baina ya msemaji wa kike na klabu. Hapo mimi sitaweza kuzungumzia kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea mpaka sisi wanawake tunashindwa kuendelea. Ni vitu vingi sana umeona. Na mimi kama mwanamke ndani ya Tabora United, nyuki hao wa Tabora, mimi nitapambana kama nilivyopambana kuhakikisha timu yangu inapanda ligi kuu. Ule moto mimi nitauendeleza nao, na hakika kwa kudra za Mwenyezi Mungu nitafanikiwa.
Umeona kipindi mmepoteza mchezo wenu wa kwanza na Azam, kuna viongozi yani wale wadau wa soka walijitokeza akasema nyie mmepanda lakini hamkutushirikisha wadau wa soka tunaojua taratibu. Yale mambo yaliyotokea kwenye mchezo ule wa kwanza yasingetokea kama ushirikisho. Je, kama nyinyi sehemu nyinyi pande na hawa wadau ushirikishaji wao ukoje?
Ngapi ngapi password?
28 11.
Ni kweli kabisa, sio kwamba tuliwasahau.
Hatujawasahau wadau wetu. Kama mnakumbuka tulikopo nao katika michuano ya championship daraja la kwanza, wenyewe ndio walitufikisha hapa, bila sisi tusingeweza kabisa. Kama mnakumbuka kuna mambo mengi sana yalitukuta katika ligi hii ya ligi kuu baada ya kupanda. Kulikuwa kuna mambo ya kubadilisha jina kutoka Kitayosa kwenda Tabora United. Kulikuwa kuna mambo ya kurekebisha uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi. Kama mnavyoona mpaka sasa hivi uwanja huu umeshafikia asilimia kama 85 ya kukamilisha vitu vyote. Kuna mambo mengi, kwa mambo ya usajili kama mnakumbuka tulifungiwa kwa takriban mara mbili. Kwa hiyo sio kwamba tumewasahau, ni majukumu ndani ya klabu yalikuwa bado hajawekwa, hajaseti, yani hajakaa vizuri. Na kesho CEO wetu Kandoro, Thabiti Kandoro atazungumza na wadau wa mkoa wa Tabora wote ili wahamasishwe, wajue kwamba sasa sisi tuko nao bega kwa bega. Watakuwa na mkutano na wadau katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kesho kuanzia majira saa 10. Kwa hiyo sisi hatujawaacha, na lengo la mkutano huo pia licha kuunganisha wakazi, wapenzi, wadau wa soka ili wawe pamoja, wawe karibu na timu, pia ni kuhamasisha kuelekea mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prison, mchezo utakaopigwa Septemba 15 katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi.
Mtazamaji wa Boss TV, kama ambavyo umeweza kumsikia Upendo Lema, wana mambo mengi ambayo wameyapanga katika kuhakikisha timu ya Tabora United inaweza kusimama katika ligi kuu na sio kurudi tena nyuma. Hadi wakati mwingine, mimi ni Hadi Hamisi. Usisahau kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kwa kufollow Boss TV TZ, Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Usisahau kulike na kucomment. Comment yako ndio itakotupelekea sisi kuweza kuboresha namna gani hitaji lako wewe mtazamaji wa Boss TV ambalo unalihitaji. Hadi wakati mwingine, mimi ni Hadi Hamisi na hii ni Boss TV.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.